These are things that I want us to look at critically in terms of resolving this issue. Kama tutamaliza, lazima sisi wote wenye tuko hapa tutembee kwa direction moja, kama wote tukiwa na nia moja ya kuhakikisha kwamba usalama kwa sehemu hii, kwa hizi kaunti tatu ya Meru, ya Isiolo, I mean hii regions tatu actually, hii regions mbili, region hii ya Eastern na region ya Rift Valley na kaunti za Meru, Isiolo, tukienda huko Samburu na pia Laikipia, zote nne. Sehemu hii tungependa tujiulize leo na tusemezane kwa wazi, ni mambo gani ambayo tukifanya yatasaidia kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa zaidi na ya kwamba tumemaliza hii shida ya banditry. Hiyo ndio imenileta hapa leo. Mnajua kwamba tumekuwa na jukwaa la usalama katika sehemu zote za Coast na Lower Eastern. Nitarudi tena wiki ujao ama wiki hiyo ingine, nitakuja na huo mkutano sasa, nikuwe na Meru peke yao, Tharaka Nithi peke yao, Embu peke yao, hapa Isiolo, alafu Marsabit. Lakini ya leo ni focus yetu zaidi ni kumaliza hii mambo ya banditry, na pia kuna nasikia shida ya kwa sababu ya hii barabara, mambo yenye inahusikana na mambo ya trafficking na drug abuse. Lakini hata drug abuse na trafficking tutaweza rudia hiyo next week, tufanye hiyo pamoja. Mimi nataka leo tuweke msingi. Nimekuja hapa leo kuhusu wizi wa ng'ombe na mambo ya banditry na robbery na stealing from people ambayo imeleta shida katika hizi kaunti nne na within these two regions. I know and I have said over and over again, this is not a job you are in because of salary. This is a sacrifice. This is a national duty. No amount of money can pay for our police officer to do the job they are doing. So the small support you get, and as we continue improving in the reforms that we are doing, the most important thing is for you to know that wewe ni mtumishi. No wonder the word utumishi kwa wote, because you are a servant and this is a sacrifice. This is actually almost like a missionary work to your country, and it's an act of patriotism, and you have my utmost support. Mko na support yangu sana kwa kila yote yenye mnafanya. Pia nataka niwaambie mfanye kazi bila uoga. Yeah? Nifanye kazi bila uoga. Niliona Bwana Kairu OCS juzi akipigiwa kelele na kiongozi moja hapa. Na nikaona alikaa sana professionally. Mi nataka kuambia Bwana OCS pongezi kwa kuwa very professional in a midst of utmost provocation. You demonstrated that you are a well-trained professional, na tunakupongeza kwa hiyo. Pia nimeambiwa huyo kiongozi amekuja kukuomba pole, msamaha. Umemsamea? Oh, very good. So ni mzuri also kusameana. Yeah, ni mzuri kusameana. Na mimi nataka kuomba officers wote tufanye kazi yetu professionally. Yeah, tuwache.
And let's work hard. Just the way Waziri has said, I want to rally behind what he has said, that don't fear to work. As long as you're working within the law, and you all know that kind of a law, you can be rest assured that we will stand with you. Tunaelewana, colleagues? So don't worry, do your work professionally, and I have no doubt that you have immense training, you have immense knowledge about what is happening within your day-to-day duties. Otherwise, let's tutembee pamoja kwa hii safari ya kuhakikisha kwamba watu wetu wa upande ya Isiolo na Kenya nzima usalama yao ime.